Jumapili hii katika Church Breakfast.
Heri ni kwamba nimechagua jina jema, heri ni kwamba nimechagua.
Oh yes, brothers and sisters, karibuni sana kwenye exclusive interview Church Breakfast hapa Jehova Jireh TV. Ngome ya Yesu inasimama imara kuhakikisha unapata nafasi ya kuweza kufahamu mambo mengi yanayowahusu waimbaji, directors, producers na watu wote katika kiwanda cha gospel. Hapa ndo sehemu yetu nzuri sana tunakutania na kuweza kupata mambo matamu zaidi. Niko na Peace Bisimwa, karibu sana. Uko vizuri?
Asante sana brother. Ah, namshukuru Mungu.
Eh? Umewaka.
Ah, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Eh? Nitegemea utaniambia ni kawaida yangu. Mtu ukimwambia umependeza anambia ndo kawaida yangu.
Ah, ah.
Wewe sio kawaida yako kuwaka.
Ah, mimi ni kawaida kupendeza, lakini sio sasa mpaka hapa niseme kwamba ni kawaida yangu.
Eh.
Yeah.
Ah. Lakini huwa unapendeza.
Kupendeza ni kawaida.
Ndo mfumo.
Mfumo wa maisha kupendeza.
Unapendezeshwa. Kuna mtu yuko nyuma yako.
Yeah, kuna mtu yupo nyuma yangu.
Nani?
Wife.
Wife. Ah! Niko na mume wa mtu. Sawa bwana. Hebu niambie ndugu yangu, kwenye ndoa yako kwanza mmefanikiwa kuwa na watoto wangapi sasa hivi?
Sasa hivi tuna mtoto mmoja anaitwa Greta.
Mmoja. Greta. Greta ni wa kike wa kiume?
Wa kike.
Okay, maana hilo jina limekaa kote kote.
Yeah.
Wa kike.
Wa kike, yeah.
Na yeye anaimba?
Naona kama naimba.
Unaona zile element eh?
Ndio.
Wewe ulijuaje kama unaweza kuimba?
Kwa sababu ni mtoto wa kinabii.
Okay.
Kabla hajazaliwa kuna unabii.
Sasa wewe nakuongelea.
Mimi sasa.
Ulijijuaje eh? Huyo Greta tumwache.
Mimi aha.
Wewe unaimba.
Nilijuaje kwamba? Nilijua kwamba naimba wakati nipo bado mdogo.
Uko mdogo.
Yeah.
Sasa nataka kujua kwenye ule udogo wako ule. Yaani kujitambua kwamba ese hili ndio eneo langu.
Aha.
Eh.
Wakati nipo mdogo kuna watu, wakati mimi nafanya mazoezi kanisani nipo mdogo kabisa, kuna watu walikuwa wanakuja dirishani kuangalia jinsi Peace ataimba.
Ndio. Eh. Ndio. Eh. Eh.
Watu wanakuja kusikiliza sauti, wanachungulia dirishani, tunataka tusikie anavyoimba, na watu wanajaa wengi.
Hawaingii ndani, wanachungulia dirishani. Eh. Hatari sana hiyo, nimeipenda.
Unaona?
Okay.
Watu wanajaa wengi. Sasa hapa ndo nikagundua kwamba kuna vitu Mungu ameviweka ndani yangu.
Sawa sawa.
Lakini sasa kwa bahati mbaya mzazi anakuwa anakuforce kwamba soma vitu vingine, soma vitu vingine, lakini hakuambii kwamba inabidi ufocus na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako.
Okay. Wakati una umri gani?
Pale nilikuwa nina kama miaka 10.
10.
Yeah.
10 unajitambua kabisa.
Najitambua, lakini mzazi anakuambia soma, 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 lakini hakuonyeshi kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yako.
Okay.
Yeah.
Uliendelea sasa na kauli ya mzazi kusoma.
Niliendelea na kauli ya mzazi, lakini pia nilikuwa nataka kujua kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu.
Kwa hiyo unasoma huku unataka kujua.
Yeah,
Kwa unaenda shule huku unataka kujua.
huku nasoma, naendelea na muziki pia.
Ah.
Yeah.
Huku unasoma na ufanya mziki.
Nafanya muziki.
Unafanya mziki au unaimba?
Pale nilikuwa nacheza drums.
Kwa hiyo mambo ya upigaji umeanza ukiwa mtoto kabisa.
Yeah.
Unapiga drums alafu unaimba.
Napiga drums naimba pia.
Unaimba pia.
Wanakuwekea mic huku unacheza drums.
Okay. Sasa hivi viwili kwenye kuimba na kupiga, kipi kimetangulia?
Kitu ambacho kimetangulia ni uimbaji.
Uimbaji. Kwa hiyo ulianza kuimba ndo upigaji ukaja.
Upigaji ukaja, yes.
Kuna mtu alikuvutia kupiga?
Yes, kuna mtu alinivutia.
Unamkumbuka?
Namkumbuka vizuri.
Nani huyo?
Anaitwa Filipo.
Filipo.
Yeah.
Yuko hapa Dar?
Hayupo da, sasa hivi yupo Marekani.
Ah, yuko Marekani. Mnawasiliana?
Ndio tunaongea vizuri.
Anajua sasa kwamba sasa umeshakuwa master.
Yeah, na sasa hivi anaheshimu sana ninachokifanya. Anaheshimu sana.
Safi sana.
Ndio.
Okay, ulipofika sekondari uliendelea kuimba?
Niliendelea kuimba. Sijawahi kuacha kuimba.
Hujawahi kuacha kuimba?
Yeah.
Haujawahi kupata athari yoyote kuhusiana na kuimba kwenye masomo yako?
Hatari ambayo nilipata, nilikuwa najikuta si faulu vile ambavyo mimi nilikuwa natakiwa kufaulu.
Aya. Sababu ya kuimba.
Maanake mziki unakuwa unani napambana sana na mziki kuliko kupata masomo ya.
Masomo. Na masomo wewe ulisoma ya 12? Haya haya au masomo ya darasani yote haya. Ulikuwa unasoma yote haya.
Nilikuwa nasoma yote lakini sasa sijamaliza tena.